Kwenda kuangalia kwa habari ya mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Najua ni somo tunalojifunza siku zote miaka mingi. Huyu Dorcas alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na huyu Dorcas alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anatenda matendo mema. Alijali sana yatima, wajane, alikuwa anawahudumia sana. Na huyu Dorcas alikuwa anaishi katika mji wa Yafa. Nasema kwa nini anaongea haya? Nataka nikusogeze sehemu ambazo lile eneo wewe unakaa halikutambulishi wewe tu. Mtu anaposema fulani anatambulisha na eneo lililopo. Wewe mwanamke leo huko Ilomba ni mwanamke tu, lakini kuna tendo utakalolifanya watasema hili tendo amelifanya mtu wa kutoka Ilomba. Ninatamani kanisa, ninatamani Wakristo, tunapofanya jambo fulani usilifanye wewe kama wewe, ulifanye ujue unamwakilisha Kristo ndani yako, unawakilisha jamii ndani yako, unawakilisha ukoo wako ndani yako. Kwa ukifanya jambo jema watasema wanaheri watu wa Ilomba. Nini? Kuna mtu wa Ilomba amepita hapa amefanya jambo fulani. Wanaheri wa baba wa Ilomba, wanaheri wanawake wa Ilomba, wanaheri vijana wa Ilomba, kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Tunaambiwa Dorcas alikuwa anaishi, alikuwa Yafa. Kwa tumejua hata alipokuwa anaishi kwa sababu ya kwake yeye. Labda hicho kieneo kimeingia kwenye ramani kwa sababu ya mtu mmoja, mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatenda matendo mema. Haleluya. Habari hizi zinapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 9 kuanzia mstari wa 36 mpaka wa 42. Na huyu Dorcas kuna sehemu alifananishwa na swala na paa. Hawa ni wanyama wanaofanana fanana. Alipofananishwa na paa, paa ana sifa zake. Paa ni mnyama anayeishi kwenye nyasi fupi fupi, lakini ni mnyama ambaye hata simba huwa hamwezi sana, anamkimbilia sana. Nilipokuwa namfuatilia huyo mnyama, nikagundua huyo mnyama anafanana na paka, na yeye anamuinda sana swala. Nikasema kama Dorcas alifananishwa na mnyama paa, hakufananishwa na simba, si ndio wapendwa? Na huyu paa hatafutwi sana na simba, anatafutwa na huyo duma, anaitwa duma, anatafutwa na duma. Nikasema viko vitu vingine ambavyo sisi Wakristo shetani hatutafuti navyo. Nikamweka simba kama shetani. Yaani mimi shetani kwangu haniwezi na mudu. Anajua kabisa huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Mkristo, ameokoka, ana safari ya mbinguni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo shetani hawezi kunipeleka kilabuni, anajua huko nimeshinda. Shetani hawezi akanipeleka sijui sehemu fulani, anajua nimeshinda. Lakini wakati mwingine kuna vitu vidogo tu. Huyu duma ni mfano wa paka wa polini, yani kama paka wa polini, lakini huyo ndo angalau paa anapata naye shida. Wakati mwingine Mkristo unaweza kufanya matendo yako mazuri, shetani asikutafute, lakini kwa kuna vitu vidogo vidogo vinaoondoa Ukristo wako. Hasa wanawake, unakuta kausengenyaji tu kana kumaliza Ukristo wako. Yaani shetani yeye anakuogopa, anajua huyu nitapoteza muda wangu kumfuatilia kwa sababu najua ana mbio. Paa ana mbio. Shetani anajua huyu siwezi, lakini una uwezo na kitu kidogo. Eti usengenyaji, eti uongo, umbea. Unajua ni aibu sana.
Toke level hizo wa Kristo. Kama tumeshinda kutokwenda kilabuni, kama tumekataa kufanya uzinzi, tukatae na uongo.
Amen.
Tukatae na umbea. Haleluya. Huyu mwanamke Dorcas, nitasoma kama kuna mtu amepata anaweza
Yake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku ile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
simama hapo hapo, tutaendelea. Basi, yani pa mwanafunzi huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Huyu Dorcas alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Lakini mstari unaofuata 37 unasema, ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani au gorofani. Juu tunaambiwa alikuwa na matendo mema. 36. 37 inasema akaugua akafa. Ameugua, mtu aliyekufa kinachofuata ni kuoshwa na kuzikwa, si ndio wapendwa? Lakini huyu wanamchukua wanamweka juu ya ghorofa. Nini kinafuata? 38 inasemaje?
38 anasema, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwenda kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampelekea juu orofani, wakampeleka juu orofani.
Wakampeleka.
Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Lida ulikuwa karibu na mji wa Yafa. Wanafunzi wako mji mwingine na Dorcas yuko mji mwingine. Walipogundua kama Dorcas amekufa, ikabidi watume watu waende na Petro wakaombe kwa ajili ya Dorcas. Sasa mtu amekufa, mnaomba nini Petro? Haleluya. Mtu amekufa anatakiwa azikwe. Wanaenda wanakuta wajane wamevaa wengine mavazi yao, wengine wameshika mkononi, wanasema Petro, huyu mwanamke vazi nililovaa hili ni Dorcas, hiki kilemba nilichovaa ni Dorcas, hili jambo ni Dorcas. Wanalia. Siku moja nilipokuwa chuoni, kuna mama yetu mama mchungaji mwenzetu alifiwa na jirani yake. Wamemletea taarifa akiwa pale pale chuoni. Yule mama alikuwa hanyamazi na anakataa kutulizwa. Kila ukimwambia tulia, sasa saizi ni usiku, utaenda kesho msibani, anafungua begi lake, kwa sababu tulikuwa shule ambayo tunalala hapo hapo. Anasema mmeona hizi nguo? Mbona ni huyo mama aliyenipa huyu mama. Tunasema wewe pole pole. Afu anasema alafu mimi jamani, nilikuwa sijui hata kununua soda za kwenye kopo, hizi zitanimata. Ni huyu mama alikuwa ananiletea, alikuwa ni mfanyabiashara wa Zambia. Tunasema pole. Haya, anakaa nusu saa, saa moja, anatoa vikaptula vya mtoto wake. Yeye alikuwa na mtoto pale. Anasema mmeona hizi nguo? Ni huyo mama. Haleluya. Nilipokuwa naandaa hili somo nikamkumbuka yule mama. Nikasema hawa wanawake, akasema Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Yaani wanalia, wanachokiangalia kwa Dorcas sio sura ya Dorcas, bali ni mavazi waliovaa yanamuonyesha Dorcas kwamba yuko pamoja nao. Sasa unaondokaje Dorcas? Bado tunahitaji kuvaa, bado tunakuhitaji. Tunamhitaji mtu huyu awepo, kwa sababu bado kuvaa kupo. Haleluya. Wakati tunamhitaji Dorcas, hizi nguo tulizovaa ni huyu huyu, mavazi tuliyovaa, makazi yote tunayoyaona ni huyu mwanamke. Anaondokaje wakati bado kanisa linamhitaji? Anaondokaje? Haleluya. 40.
Mstari wa 40 nasema, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti Akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Shangilie Bwana. Pigia Bwana makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akaondoka akafuatana nao. No, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekeza yule maiti akasema, Tabita ondoka. Naye akafumbua macho yake, na walipomwona Petro akajiinua akaketi. Ili Dorcas afufuke, alihitaji wanawake waombolezaji, alihitaji watu waliotendewa, alihitaji wanawake ambao watamwita mtumishi aseme jambo. Ili jambo kanisani liwe hai, linataka watu waone umuhimu wa kufanya lile jambo. Haleluya! Ili waonekane wapo wanawake wako Ilomba, wanajali yatima, wanajali wahitaji. Kuna wanawake lazima wainuke wafanye jambo. Uhai wa kanisa utafufuka, nguvu ya wanawake itaongezeka, ule uhai uliorudi nyuma utanyenyuka, maana watu watamuona Bwana. Haleluya! Mungu atusaidie wanawake. Hili jambo mmelifanya siku ya leo, msilione dogo. Kuna watu wengine wamekata tamaa, wengine mioyo yao inainama, lakini kupitia tendo la leo atasema nimemuona Bwana. Anapotoka na kitu mkononi mwake atasema nimemuona Bwana. Atakapoona na kwamba anasema nirudi magotini mwa Bwana, niseme na Mungu wangu mahali hapa. Kwa sababu kuna wanawake mmefanya jambo, lakini kuna wanawake wamemwita Petro aje aombe mahali hapa. Msikate tamaa, fanyeni kazi ya Mungu, mtukuzeni Kristo ndani yenu. Na Yakobo 1:27 inasema dini iliyo nzuri, iliyo njema ni kuwatazama yatima na wajane. Lakini ukiona kule kwenye 27 chini kwenye hiyo dini iliyo nzuri pia ina kwenye 1:27 ni kuwatazama yatima na wajane.
Anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Amen. Nini nataka kusema? Yesu alipokuwa na wanafunzi wake amewaambia, haya, nendeni mkahubiri Injili. Walipofika kule, huyu mapepo yawasikia, yamewatii, wakikemea pepo linakubali. Alichowaambia asema, ila hakikisheni majina yenu yameingia wapi? Mbinguni. Narudi kwa Yakobo, anasemaje? Yakobo 1:27. Ndio safi.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Yes. Yaani kwenda kuwatazama yatima na wajane, yani sio issue, fanyeni. Lakini kikubwa jilindeni na mawaa. Haleluya. Tunzeni wokovu wenu. Tusiishie tu kuwatazama yatima na wajane, imeisha hapo. Angalia wokovu wako umekaa vipi. Unapofanya kazi ya Mungu ya Bwana, jichunguze, jikague, hiki ninachofanya, je, mbingu nitaiona? Biblia imesema nipeleke habari njema. Si tumeambiwa hivyo jeshi kubwa, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, na habari yenyewe ni habari ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapeleka. Lakini je, maisha yangu yamekaa vipi? Wokovu wangu ukoje? Hayo Yesu aliongea na wanafunzi wake. Leo Yakobo anasema jilindeni na mawaa. Kwa Mungu atusaidie sana, tufanye kazi ya Bwana, lakini tukijiangalia, tukijilinda na mawaa. Wakati mwingine ndio hayo hayo yanakusababisha ujione wewe ndio uko juu kwa sababu unafanya jambo fulani. Jilinde na mawaa. Ukijinyenyekeza unapofanya jambo fulani, unajua wewe Mungu amekubariki, mwingine hajambariki. Sio kwamba wewe ndio una akili sana kuliko mtu mwingine. Mungu amekupa wewe, anajua kuna muhitaji, utamtimizia jambo. Kwa kupitia hilo hilo, asante Bwana Yesu, umenipa pesa hii na mimi nafanya jambo fulani. Haleluya. Mungu ataona. Sio sema, yani wengine ni uzembe Wewe kwa makusudi ufanyike baraka kwa mtu
mwingine.
Dorcas alikuwa sio msusi peke yake, wa mfumaji wa nguo peke yake, sio kama alikuwa peke yake dunia nzima au Yafa nzima, sio alikuwa wengi. Lakini yeye alitambua kwamba kipaji, kipawa, karama niliyopewa na Mungu hii inatakiwa iguse jamii. Akaenda akawa anagusisha wahitaji, anaangalia wajane, anajua hawa watu wana upungufu kwa sababu walikuwa wawili, sasa yuko mmoja hawezi kumudu familia, anaenda na wagusa wale watu. Anapoondoka, kilichomwamsha pale Dorcas, yani si mambo mengine, ni matendo mema tu. Kitakachoamsha huduma zetu makanisani si jambo jingine, ni matendo mema tu. Na mtu anapokuja mahali hapa anaona, hey, kweli kanisa hili lina matendo mema, kweli lina ushirika. Tumeona akina baba wako vizuri, wana nguvu ya pamoja. Tumeona wanawake wako vizuri, wana nguvu ya pamoja. Wanarudi. Je, mawaa? Tuombe tujilinde na nini? Na mawaa. Hata utakatifu. Wanajitahidi, wanajitakasa, wanaomba, wanasubiria taji ya uzima. Hawa watu si wa mji huu, ni wasafiri. Mtu anasema yes, nataka kusafiri. Niende wapi? Si ndio wapendwa? Nataka kuokoka, niende wapi? Kwa kama ushirika hauko tu makanisani, huko sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwani kwenye jamii huko hakuna ushirika? Si upo? Lakini wao hawana safari ya kwenda mbinguni. Sisi tunakuwa na ushirika wenye safari ya kwenda wapi? Ndio unapojilinda na mawaa. Ndio unapotimia neno la Kristo ya kwamba usifurahi tu kwa sababu mapepo yanakutii. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu
cha uzima.
Yakobo anasema jilinde. Jilinde na mawaa. Fanya kazi ya Mungu lakini jilinde. Fanya kazi ya Mungu, jitunze. Na Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Barikiwe na Bwana. Asante.